Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Kajala Frida.
Kajala Masanja.
Kajala bwana, ujumbe zake zote ni mapenzi. Tusije ni kwa nini?
Ashateswa mno, ashagaumizwa sana inaonekana huyu mwanamke. Ni miongoni mwa wadada ambao wameumizwa na mahusiano, ndio maana jumbe zake zinakuwa ni nyingi za mapenzi.
Sema ni mdada pia ambaye akiingia kwenye mahusiano ni kimya kimya. Yaani amekuja kubumbulika kwa Harmonize tu.
Ya, tulikuwa tufahamu.
Yaani ilikuwa ni mtu akiingia kwenye mahusiano ni kimya kimya. Akitoka kwenye mahusiano ni kimya kimya.
Yaani unakuwa tunasikia kwamba alikuwa anadate na Clark, alikuwa anadate na nani, lakini wewe unamfuatilia yani kiundani kwa karibu, lakini unajua sasa aliingia kwa watu ambao wanapenda pia kuonekana mtandaoni, wakina Jeshi, unajua wakina unajua wale WCB kiujumla wote, sababu pia Harmonize ametokea pale, ni watu wenyewe vitu vyao lazima viwe mtandaoni.
Yaani hadi likambadilisha mfumo wa maisha yake kabisa.
Rayvanny unamuona na Paula, mapenzi yao wanajaribu kuweka weka kimya kimya, lakini mpaka inafikia tu wanashindwa na wanaamua kujiposti. Unajua zile, yani kwa sababu ni nature yao kuwa watu wa mtandao. Kwa hiyo Paula, Kajala yeye pia mahusiano yake ya nyuma kule huenda ilikuwa hatuoni makekiki ya mtandaoni. Sasa kaingia mikononi mwa wanyama sasa, wazee wa kazi, magari kununuliwa dakika zilo manini, ndio maana mpaka leo kaingia kwa walimwamba fulani, akajua kwamba hapa nimeokoa kitu cha maana sana.
Mtoto wa watu akajikuta amechanganyikiwa.
Ndio hivyo mapenzi, kuna kuachana huwa kupo, hatukatai.
Na sasa hivi Kajala bwana anasema kwamba by the way, huu ujumbe wake nimeusoma hapa.
Okay.
Sijaelewa maana yake ni nini, lakini tutakuja tu discuss tu tutanali. Kajala alisema na mpenzi
Yeah, ana mpenzi
na akasema mpenzi wake anamfanya sasa hivi ajivunie kuwa naye.
kuwa naye, yuko proud na mpenzi wake, ila hatumjui na hatutaki tumjue kwa sababu ni wa kwake. Ndio maana anasema kwamba mpenzi ni wa kwangu. Sasa mnataka mjue wa nini nyie jamani? Ni wa Tanzania. Kwa hiyo mpenzi ni wa kwake, sisi tunabaki tu kwamba tujue tu ana mpenzi, kama tudanganya, kama ni nini fresh, lakini anadai kwamba ana mpenzi.
Sasa amekuja kuandika ujumbe kwamba relationship, mahusiano hayawezi akakuponya kama ulikuwa umeumizwa na mtu au umeumizwa na kitu fulani.
Okay.
Mahusiano hayawezi akakuponya. Kuwa na mahusiano si chanzo cha wewe kuwa na amani moyoni mwako.
Kupona maumivu yote ambayo ushakuumizwa.
Maumivu yote ambayo ushawahi kuumizwa. Lakini anasema kwamba and being single, anasema na kuendelea kuwa single haimaanishi kwamba utauawa.
Sawa sawa. Kwa maana yake kuwa na mahusiano yakakuponya jeraha lako ambalo ushakuumizwa.
Kuwa na mahusiano hayawezi akakuponya. Lakini kuwa single pia haimaanishi utakufa.
Sawa.
Hapa kwa maana haraka haraka ni kwamba sio lazima kuwa na mahusiano eti kwamba ndio utapata kuponya majeraha yako, kwa sababu mahusiano hayaponyi majeraha.
Yeah. Kuponya majeraha yako kwa sababu yeye anaonekana ashaye kuumizwa. Sasa kuna watu ambao wanamshauri kwamba ingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo anahisi kama vile labda nikiingia kwenye mahusiano yale maumivu yangu yatapona.
Wanasema utalia mpaka lini?
Utalia mpaka lini? Tafuta mwanaume, tafuta mwanaume. Kwa hiyo anasema kwamba hivi, kwani mimi nikiwa single nitakufa? Tabaki kuwa single hivi hivi, lakini na sitegemee kwamba eti mimi nitapona majeraha yangu kwa sababu ya kuwa na mahusiano na mtu mwingine. Kwa hiyo nitaendelea kuwa hivi hivi. Huenda lakini hao anamwandikia ujumbe nani huu? Kwa sababu yeye sema kwamba ana mpenzi wake. Kwamba au anatufundisha tu kwamba hivi ambao tuko tuwashe kuumizwa, kuwa na mpenzi mwingine usitegemee kwamba labda ndio itakuwa ni njia sahihi ya kuweza kutibu majeraha yako, au utakuwa unahisi nikifanya hiki nitapona, nitakuwa sawa. Umeona? Kwa hiyo anashauri na kuwa single hakumaanishi kwamba utakufa, kwamba nikiwa single mimi bila mwanaume au bila mwanamke nitakufa. Hapana, utabaki hivyo na maisha yako fresh, utaendelea na harakati zako kama kawaida.
Kajala bwana anasema kwamba endapo utaniharibia amani yangu ya moyo, ni heri ukaenda, kwa sababu ukiendelea
Okay? Tutaharibiana zaidi.
tutaharibiana zaidi na zaidi.
Okay? Kwa maana yake anamaanisha kwamba wale ambao walisha kumharibia amani yake ya moyo, endeleeni kutembea, lakini mkiendelea kuwa karibu na mimi hatuwezi tuharibiane pia.
So Kajala bwana baada ya kuandika hivyo, naona hapa komenti za watu kidogo ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba Kajala shogangu, mimi nakupendaga sana, unaga baya na mtu.
Hivi hao wanajitaga kwa sababu shoga yake ni mtu ambaye unafahamiana naye vizuri, yani unapiga mnabadilishana mawazo.
Au rafiki yake pia.
Yani nenda kwa shoga yangu. Sasa unakuta ni wa Instagram yake anamuita shoga yangu. Yani hajawahi kukutana naye sehemu yoyote, akamwambia shoga yangu.
Yaani mambo ni moto sana sasa hivi. Ni vizuri pia lakini kwa sababu rafiki unaweza kupata rafiki hata akawa na shoga yako ambaye yuko nje ya mkoa ambao upo wewe.
Kweli. Huyu hapa sasa kwamba hii jamani, huyu ni wakala wa ajabu. Sasa kwamba naona bado uko Takei unakula bata mama la mama. Sasa kwamba Kajala vipi mdogo wangu? Mama mkwe, unapenda urembo tu. Mwingine sasa kwamba hivi bado kweli uko Takei eh?
Ya hajarudi inaonekana bado, kwa sababu jana tu picha ambayo aliposti jana alikuwa bado yuko kule Takei. Kwa hiyo maana yake mpaka sasa hivi bado yuko. Na akirudi tutaona pia kama karudi. Lakini pia atarudi sasa hivi atakuwa mpweke sana kwa sababu sasa ashazoea kuwa na Kapaula katoto kake. Kwa alafu unajikuta anarudi tena nyumbani huko peke yake tu nini vitu kama hivyo. Inakuwa kidogo mpweke sana.
Sasa atakuwa anaongea na simu kwenye simu.
Au na mpenzi wake.
Atakuwa anaongea na mtoto wake hata kwenye simu.
Atakuwa mzazi ndio awe chachu ya kwanza mtoto macha asome, mpe muda. Kwa sababu unampigia simu, mnaanza kuongea umbea, vipi huko? Mvua inanyesha. Unajua sisi wa Tanzania kwa kulizia mvua tuko vizuri sana. Hata kama uko nje, vipi huko mvua inanyesha lakini ya nini eh? Ukimuuliza mvua ya nini unataka siku hizi hali ngumu sana, mvua hainyeshi. Hata huku huko Marekani hainyeshi mvua, si kwa nini yani? Kwa hiyo unakuta mvua sana ndio kitu cha kwanza kuulizia.
Eti vipi huko mvua inanyesha? Huku jua kali sana bwana.
Watanzania kujua kali sana. Yaani Watanzania maneno hoga tunaga cha kuongea. Niambie, yani unajua fresh tu mzima. Fresh tuko fresh mwanangu, niambie. Mwanangu wewe uko fresh tu mwanangu, lakini tunaenda kama kawaida. Lakini mambo yanaenda lakini sana tu mwanangu. Niambie sasa mwanangu. Na Watanzania hatunaga story yani. Niambie sasa mwanangu, uko full tu mwanangu, sema tu niko na kucheck nikupe hai. Fresh mwanangu, mimi niko mzima lakini tunashukuru Mungu. Niambie lakini shemu yupo. Yaani vitu havieleweki. Mwisho anaulizia mvua lakini inanyesha. Sasa mvua inakuhusu nini? Watanzania bana waga tuko vizuri sana. Hatunaga maana unampigia simu lakini huna cha kumwambia.
Kwa pigia kumalizia bando, ngoja mcheke jamaa.
Ngoja nimcheki jamaa mwanangu. Vipi wapi mwanangu, nasikia makelele mwanangu kwa mtoto nini? Kuta wapi mwanangu hiyo mwanangu? Niambie sasa mwanangu. Yaani hatunaga issue wangu sisi wa Bongo, yani ndio hivyo nikuta Kajala anaanza kuulizia mvua Marekani. Sio mara Dubai, si vipi mvua inanyesha huko? Ya nini? Kwani ameenda kulima huko?
Umeingia sasa kwamba umeshamsamea Harmonize au bado?
Ashamsamehe lakini hawezi kurudiana naye kwenye mahusiano, hawezi kuwa naye kwenye mahusiano tena. Kamsamehe lakini hawezi tena kuwa naye.
Mwijaku anamaanisha kusamehe haimaanishi unarudiana naye.
Yeah, ni kujipa ile kuwa na amani ya moyo, kuwa free kwamba niko huru sasa hivi, yule mtu ambaye nilikuwa na kinyongo naye kimeisha kinyongo, naendelea na maisha mengine.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily.